Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hizi za kusisimua kutoka katika chaneli yako pendwa ya Jitihada Online TV. Hii ni simulizi nyingine mpya kabisa itakayokufunza sana kuhusiana na maisha. Simulizi hii inaitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Mkasa wa Jini Mtoa Pesa ni simulizi ambayo ninaamini ukienda kuisikiliza na kuifuatilia kwa umakini itakwenda kukupatia faida kubwa mno na utakwenda kujifunza mambo mengi mno kutokamana na maisha haya tunayoyaishi, mitihani na misukosuko tunayoipitia. Kabla hatujaianza simulizi ya mkasa wa jini mtoa pesa, ninaomba niombe radhi kwa kutoleta simulizi kwa muda mrefu kiasi cha kuanza kupoteza matumaini ya wale wapendwa wangu wanaofuatilia simulizi hizi. Lakini pia niombe radhi kwa kutoendelea na simulizi ya maamuzi magumu. Kutokamana na sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu, nimeshindwa kuendelea na simulizi ya maamuzi magumu, na hii ni kwa sababu rekodi yote ya simulizi ya maamuzi magumu ilihifadhiwa katika external ambayo kwa sasa imekwisha potea mikononi mwangu. Hali hii imesababisha nimeshindwa kuendelea na sehemu ya saba na hadithi au simulizi ya maamuzi magumu. Kwa hivyo basi, ili kuhakikisha ninawapatia wafuatiliaji wangu kile ambacho wanakihitaji, nikaamua kuwaletea simulizi hii ya mkasa wa jini mtoa pesa ambayo nimewaahidi kwa muda mrefu kuwa nitawaletea, lakini muda haukufikia. Kwa sababu ya hali hii ya ukimya, sasa tutakwenda kuianza simulizi na mkasa wa jini mtoa pesa. Cha msingi tu, kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jitihada Online TV, hakikisha una subscribe sasa, bonyeza alama nyeusi ya kengele ili uweze kujipatia kile ambacho unakihitaji katika maisha yako. Pia kabla tujaianza simulizi hii ya mkasa wa jini mtoa pesa, niseme huu ni mwaka wa 2020 tukiwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hongera kwa wale wote ambao wamefanikiwa kuweza kufunga vema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunakimbilia kumi la katika siku za mwisho za kumaliza na kulikimbia kumi la kwanza la Ramadhani. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu ailinde nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla dhidi ya janga hili la corona, yani COVID-19. Pia tusisahau kuvaa barakoa, yani maski, pamoja na kunawa mikono kadiri ya kanuni tunazopewa na wataalamu wa afya ili tuweze kuishi salama na kuzilinda familia zetu. Tunakwenda kuianza sehemu ya kwanza ya simulizi inaitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Katika dunia tunayoishi imejaa mikasa ya kila namna inayowasibu watu. Ipo mikasa mingine inayopaswa kusimuliwa ili wengine wajifunze namna ya kuepuka na kupambana na changamoto wanazokumbana nazo katika maisha wanayopitia. Mkasa wa Jini Mtoa Pesa ni simulizi itakayokufunza kuhusu viumbe tunaoishi nao na hali hatuwaoni, yaani majini, nguvu zao, maisha yao, athari zao, madhara ya mikataba yao, namna wanavyoshirikiana na wachawi kutuathiri binadamu, namna wanavyotumika kuwatajirisha watu na kuwapa pesa, kinga dhidi yao na namna ya kuepuka na tiba kwa walioathirika. Mwandaaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi, jina langu niite Dr. Hudihudi. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Utanipata WhatsApp, Facebook Jitihada Online TV, Instagram Jitihada Online TV na YouTube Jitihada Online TV. Sehemu ya kwanza Mkasa wa jini mtoa pesa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 3 za asubuhi katika lango la kuingilia soko la vitunguu mkoani Singida mjini. Vijana watatu walikuwa wamekaa katika benchi huku wakizungumza. Mazungumzo yao yalihusu ugumu wa maisha katika mkoa huo. Kazi za kufanya zimekuwa chache na pesa imeshuka thamani. Upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu na majukumu yanazidi kuongezeka. Wakati wakiendelea na mazungumzo yao, mara akapita binti mmoja. Binti huyu alikuwa amevalia mavazi ya kubana. Aisee, embu tizama mbele yenu, mtoto ameumbika sana, alisema kijana aliyejulikana kwa jina moja tu, yani Sele. Kisha kijana mwingine aliyeitwa Sud naye alidakia, wacha mrembo kweli, yani anapaswa kuitwa malaika. Sele alipomsikia Sudi akiyasema hayo, yeye akamjibu, ah, wewe malaika wa Mungu hawana mambo ya ajabu kama haya, labda majini, maana ndiyo mambo yao. Wakati Sele na Sud wakiendelea kubishana kuhusu yule msichana aliyepita mbele yao, kijana mwenzao aliyejulikana kwa jina la Almas, yeye alikuwa akainamisha kichwa chini, hali akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Mara akanyanyua kichwa chake juu na kusema, nyie mnabishania nini? Sele akamwambia, wewe nawe kulalalala tu unapitwa na vitu muhimu sana katika maisha. Almasi akajibu, cha muhimu kwangu ni pesa tu, wanawake wenyewe wanataka pesa, bila ya pesa huwezi kuwapata. Aliyesema hayo Almasi kwa msisitizo. Sudi naye akasema, ila unajua nini Almas, unayoyasema ni ya kweli, lakini dunia hii hii kuna wanawake wana pesa na akikupenda basi anakumwagia tu pesa. Almasi akamjibu akasema, kweli mimi nishamshuhudia rafiki yangu mmoja, katika maisha yake hakuwahi kuwa na kazi, lakini akapata mwanamke huyo, ghafla akawa tajiri. Sema akeshafariki kwa ajali ya gari mwaka jana, na mali zake zimepotea kimaajabu, hadi watu wakawa wanasema huenda yule mwanamke alikuwa ni jini, lakini mimi siamini. Baada ya maelezo hayo, Sudi akasema, ni kweli, hata mimi nilishamsikia jamaa mmoja kamuoa jini, akawa anaishi naye hadi akapata pesa. Sema mwisho wake sasa ndio kawa mbaya. Wakati wakiendelea na mazungumzo, mara liliingia gari dogo aina ya keri iliyokuwa imepakia vitunguu, ikaonekana ikiingia sokoni. Ikabidi waamke wote waende kuanza kushusha vitunguu, maana ndiyo kazi yao. Wafanye hivyo angalau wapate ujira wao. Wakanyanyuka wote wakaenda palipo na gari. Baada ya kupewa ruksa na muhusika ya kuanza kushusha vitunguu, walianza kazi hiyo mara moja kwa uchangamfu na furaha ya hali ya juu, maana ndiyo ilikuwa kazi yao hapo sokoni, kushusha vitunguu na kuvichambua tayari kwa mauzo, na wao kuweza kupata ujira. Ingawa ulikuwa ni ujira mdogo, lakini uliwatosheleza kwa kiasi fulani katika maisha. Baada ya masaa kadhaa walimaliza na kupata ujira wao. Hatimaye jioni ilifika, majira ya saa 12 hivi jioni, vijana wale watatu walianza safari ya kurejea nyumbani. Walianza barabara inayoshuka mjini kuelekea mitaa ya Unyankindi. Walipofika Mitunduruni, Sudi yeye aliwaacha na kuelekea anapoishi maeneo ya Mitunduruni hapo mkoani Singida. Ila Sele na Almas wao waliishi mitaa ya Unyankindi. Waliendelea na safari yao hadi walipouanza uwanja wa mpira.
Ulioko Nyankindi. Pembeni ya uwanja palikuwa na mti mkubwa aina ya mbuyu. Pembeni yake ndipo palikuwa na nyumba anayoishi Sele na wazazi wake. Kwa upande wake Almas, yeye alielekea kwao ambapo ni kilomita chache kutoka pale uwanjani. Hatimaye Almasi alifika nyumbani anapoishi. Kilikuwa kiza kimeingia, nyumba yao haikuwa na umeme, hivyo walilazimika kutumia kibatari au koroboi ili wapate mwanga wa kutosha. Mama yake na Almasi alikuwa jikoni akipika chakula katika mafiga ya mawe matatu yaliyowekwa karibu karibu, usawa wa duara, kisha kati yake kupitishwa kuni na kuwashwa. Hapo huwa jiko tayari kwa maandalizi ya chakula. Hatimaye muda wa chakula ulifika. Mama alitenga chakula na chakula chenyewe ilikuwa ni ugali na mlenda wa kusaga na maziwa ya mtindi, yaani maziwa mazito. Hichi ni chakula ambacho hukipendelea sana watu wa Singida, hususan wa kabila la Kinyaturu, ambapo ndilo kabila la Almasi. Mama, Fahima yuko wapi? Aliuliza Almas, na mama akamjibu, amelala muda si mrefu. Walikaa kimya kidogo, kisha mama akaendelea, Almasi mwanangu, vipi leo habari za kazi? Ah, ni njema mama, ila kwa kweli hali ni ngumu sana, alijibu Almas. Kisha mama akasema, kama ni ngumu mwanangu, tafuta kazi zingine. Wewe ni wa kiume, mama yako anakutegemea wewe, mdogo wako Fahima pia anakutegemea wewe. Inabidi ujitahidi sana mwanangu. Almasi alisikia kisha akaitikia tu ili kuepusha mama kuongea sana. Sawa mama, nitajitahidi. Walimaliza kula, hatimaye muda wa kulala ulifika. Mama akaingia chumbani kulala na Almasi naye aliingia kulala chumbani kwake. Usiku huo ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa Almasi. Usingizi kwake ulikuwa mbali mno, kwani aliwaza sana ugumu wa maisha. Hatimaye baada ya muda mrefu usingizi ulimjia. Alipokuwa amelala usingizini, alianza kuota ndoto. Katika usingizi na katika ndoto aliyokuwa akiiota Almasi, alimwona mwanamke mzuri sana, mzuri wa sura, tena mzuri wa umbo. Macho yake yalikuwa ya rangi ya bluu, mikononi mwake palikuwa na kucha ndefu, meno yake pia yalikuwa marefu. Alikuwa na nywele ndefu zilizogusa visigino vya miguu yake. Ijapokuwa alikuwa ni mrembo, lakini baadhi ya sifa zake zilimfanya aonekane ni mwanamke wa kutisha. Almas akamwona yule mwanamke anamsogelea na kuanza kumshika huku akivua nguo zake na kuanza kufanya tendo la ndoa na Almasi. Ingawa Almasi alijitahidi kumkwepa, lakini yule mwanamke alimlazimisha hadi akahakikisha amefanya tendo la ndoa na Almasi. Alipomaliza tu, Almasi akashtuka kutoka usingizini na kujikuta ameshajichafua kana kwamba ni mtu aliyekuwa katika tendo la ndoa. Ndoto hiyo ilimsumbua sana Almasi katika kipindi kirefu, na maishani mwake Almasi alikuwa akiota sana ndoto hiyo mara kwa mara. Ndoto hiyo imekuwa ikimkera sana, japokuwa hajawahi kutafuta ufumbuzi. Hatimaye siku hiyo palikucha asubuhi majira ya saa 2. Almasi alisogea hatua chache kutoka nyumba yao ilipokuwa. Palikuwa na bwawa linaloitwa bwawa la Singidani, ni maarufu sana kwa mkoa huo wa Singida. Palikuwa na kaupepo kaliko changanya na baridi, lakini Almasi hakuwaza, alisogea na kukaa kwa mbali, huku akiwaza nini cha kufanya. Hapo likamjia wazo atafute mganga wa kumsaidia ili ndoto hiyo imuepuke. Majira ya mchana, Almasi alimtembelea rafiki yake Sudi anayeishi Mitunduruni. Lengo ni kumweleza dhamira yake halisi ya kutafuta mganga ili kutibiwa tatizo lake alilonalo. Hivyo ilimpasa kumweleza rafiki yake Sudi kila kitu kuhusiana na ndoto inayomsumbua kwa kipindi kirefu, huku akimtaka rafiki yake ampatie ushauri wa nini cha kufanya ama ni wapi anaweza kumpata mganga aweze kumsaidia kuondokana na ndoto hiyo ambayo imekuwa ikimsumbua katika maisha yake. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Usiache kufuatana nami kwa kuifuatilia simulizi hii ili kuweza kuburudika. Kwa sasa simulizi hii ya Mkasa wa Jini Mtoa Pesa itakuwa inakujia kila siku za Jumapili, lakini pia kila siku za Alhamisi tutakuwa na simulizi inayoitwa Mshtakiwa wa Kesi ya Mauaji, simulizi yenye kuhitaji akili sana. Ni simulizi yenye kuumiza akili kwa kuwaza na kufikiri, na itakwenda kutatua shida na matatizo ya watu ya kisaikolojia kulingana na mambo unayopaswa kuyafikiria katika simulizi hiyo. Simulizi ya Mshtakiwa wa Kesi ya Mauaji itakujia kila siku za Alhamisi jioni, huku simulizi ya Mkasa wa Jini Mtoa Pesa itakujia kila siku za Jumapili jioni. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili habari njema ziweze kukufikia. Jina langu msimuliaji naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471.